Kutoka CAF.
Wana CAF wanasemaje? CAF lile lungu la watu.
CS Sfaxien amepigwa lungu.
Yanasikitika.
Eh?
Niwasikitikie sana.
Unawasikia tena Waarabu.
Haya nalia mimi. Haiwezekani bwana Ngwale, haiwezekani, haiwezekani mimi bwana Ngwale, bwana haiwezekani bwana. Mtu kafanyiwa jamani vurugu, kapigwa, mashabiki wamepigwa vita, haiwezekani mimi nalia mimi. Haiwezekani. Sasa mnaambia CAF kwanza ametumia vigezo gani kwanza CAF? Mimi nalia na CAF jamani.
Walianzisha vurugu lakini
Haiwezekani. CAF jamani, nao kama amechukua mlungu la watoto wa Mudi aka Muamala aseme jamani, haiwezekani. Mashabiki wale wameumia. Unajua mimi zamani mimi mwe jamani, mimi kwetu ilikuwa Uarabuni. Haiwezekani, haiwezekani CAF, haiwezekani. Sasa Ngwale, sikiliza bwana, ngoja nijikaze kiume, ngoja nifute machozi. Lakini mtu wa watu mimi naumia kuona bwana.
Unaona huruma Waarabu.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Uzalendo, una uzalendo.
Haiwezekani. Uzalendo kwa nimekuwa timu ya taifa jamani, mashabiki zetu walipigwa jamani. Unajua mimi Muhehe kwetu ni Warabuni. Kwa wale walikuja kucheza ndugu zangu wale, mimi wale ndugu zangu, mimi babu yangu mtu mimi mtu yani babu yangu mimi mtu wa Munu Mkwawa, unasikia Chifu Adam Sapi ametokea Warabuni kule kaka.
Wahe.
Sasa haiwezekani watu wamefanyiwa vurugu, wamepigwa, wamedundwa, halafu CAF jamani wanapigaje rungu wale viumbe? Ili kwanza mimi ninachokijua watoto muda toka wameanza wapi kaka?
Wao si ndio walianza?
Mashabiki walikuwa 10 tu wale kaka, alafu viti vimeng'olewa 8,000 hivi katika watu 10, alafu viti vimeng'olewa 8,000. Sasa CAF litakuwa waungane na yule waziri wa hapa nani, waziri wa michezo nani yule? Waziri wa michezo katoa taarifa. Anasema naomba waliongoa viti aka watoto wa Modi na wape siku 4 wenda kakarabati ule uwanja na wapigwe faini. Unaona bana? Mpaka watoto wa Mudi wakawa wanalalamika, anasema waziri wa michezo mwana tuendee sio haki, hata uchunguzi wa nini? Na wakati dhahiri kabisa ushahidi upo, viti 8,000 vimeng'olewa na Waarabu wamepigwa pale. Mwana tumeshuhudia baada zile za vurugu kuibuka, tumeona Waarabu wanadundwa, wanadufuliwa, wanatupiwa vitu, wanakimbilia uwanjani huko. Watoto wa Mudi hao. Tena watoto wa Mudi wameonekana kabisa nao. Siku zote wahenga nakwambia, mkutwa na ngozi ndo mwizi wa ng'ombe. Sasa mtoto wa Mudi mbona amekuwa kabisa, wale nani wameondoka, watoto wa Mudi wamekamata viti.
Ni kama hujaridhika na maamuzi yako.
Mimi sijalizika, mimi nalia mimi bwana Ngwale.
Wewe unataka nini?
Haiwezekani. Mtoto wa Mudi nani afungiwe, mtoto wa Mudi afungiwe bwana, haiwezekani, afungiwe kaka. Timu lenye vurugu duniani kaka. Alafu sasa mama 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 mama.
Wale ni mashabiki bora walipewa tuzo wale.
Tena katika watu wenye vurugu Tanzania hii, sielewi CAF alitumia kigezo gani. Kwa hivi mtu anakwenda kung'oa viti, uwanja ule unajengwa kwa mabilioni ya pesa, mtu anakwenda ule uharibifu kaka. Yaani ukisikia kwamba toto tukutu ni wala watoto wa Modi. Sasa angalia vile viti waliongoa 8,000. Sasa tungevianja ile pesa kama tungeendeleza ule uwanja, tungepata hata uwanja kama wa Old Trafford. Sasa basi wanaturudisha nyuma pale kaka. CAF anatumia vige. Mimi na wasiwasi hata rais yule rais wa CAF anatunyima hata goli dhidi ya nani wale? Nani wale wa South Africa wale mameli walituzulumu. Kwa hiyo hawa CAF hawa kama sio watoto wa Mudi hawa, sijui itakuwa waungane na TFF na yule waziri wa michezo hapa yule kaka yule Kabudi, Profesa Kabudi. Sasa itakuwa waungane na Kabudi kwamba watoto wa Mudi wafungiwe, watoe faini na vitu wakalipe. Haiwezekani CAF wametumia kigezo gani cha mtoto wa Mudi kung'oa viti? Goli lenyewe tupeli tupeli. Yaani pale itakuwa afungiwe kwanza refari afungiwe, mtoto wa Mudi afungiwe na faini juu. Mtoto wa Mudi itakuwa asishiriki mechi za kimataifa, na ndio maana nawaomba hata wale KMC wale. Mtoto wa Mudi akisema aondoke, aondoke, maana asije kung'oa yale manani mambao mbao pale nani pale. Asije kung'oa hata vile mambao mbao ya pale KMC Mwenge. Maana katika watu watukutu Tanzania hii ni watoto wa Mudi. Kwa hiyo hawa CAF hawa jamani, mimi nikiwa kama rais wa Tanzania, yani katika siku ambayo nimeumia kusikia taarifa hii jamani, naona haya mapya mageni kwangu mimi jamani. Mtu kapigwa au ndo tuna sasa sijaelewa ametumia kigezo gani? Yaani mtu kapigwa, mtu kadufuliwa. Kama sasa CAF hawa mimi naona wameamua kuwapiga faini ili kuwa nani? Wale Waarabu si walitamka kauli hapa kwamba mmetufanyia vurugu kwenu, mtakuja nyumbani. Na shughuli ya Mwarabu inajulikana, wapo kama nyigu wale. Sasa mimi naona na ndio maana sasa wanaamua sasa ili kuwapoza, kuwarudisha nyuma wale Waarabu, ndio wanaamua kuwapiga faini.
Na nyumbani pia hakuna mashabiki.
Lakini waambie Waarabu, fita ni fita mula, kama anavyosema Muha, fita ni fita mula. Mtoto muda kiteremka uwanja ndege hapo hapo. Wakienda mahotelini mpaka wamtoa akilini. Yaani likirudi hapa limedundwa 7 10, nitafurahi kweli mimi.
Why?
Hii mimi nitafurahi kaka linavodundwa toto la Mudi. Jamani, kila munu yupo nyumbani. Mimi bwana ni mzalendo katika Tanzania hii, lakini kwenye ngazi ya taifa. Kwenye ngazi ya taifa kuna haja ya kunihamasisha. Kwenye ngazi ya vilabu kaka, mtoto wa Mudi lichapike. Mimi nitafurahi. Tena sio kuchapika, litolewe kabisa nisikie mtoto wa Mudi gudu yupo kambi za Mwenge.
Mbona wanafurahi wao huko mwishoni pale?
Nimekwambia hivi.
Wenzako pia wanafurahi.
Ukisikia unajua pili lile gwaride la kijeshi, utasikia makamanda twende mbele, utasikia makamanda geuka. Baba nikija kugeuka mimi niko juu mimi. Nikwambie bwana Ngwale, nakwenda kufuzu mimi.
Unakaaje kileleni pale? Unakaaje kileleni pale mzee Utopolo?
Ngoja. Mimi ni mtu wa hesabu, mimi mtu wa hesabu chap chap. Nawapigia hesabu zangu za chap chap.
Chap chap. Tupige chap chap.
Nakwenda kufuzu mimi kuingia robo finali kwa pointi zangu 10. Unaziona hizo? Ngapi hizo? 10. Sasa tunakwenda sasa.
Twende.
Unamwona yule TP Mazembe aka the Tupisa. Si tulipata sare pale. Mpaka mashabiki wengine wa kwetu wakafanywa vurugu ingawa sio official. Sasa sisi yule mashabiki zao tuwafanyaga vurugu. Sisi tunakwenda kuwaonyesha kwenye pichi. Pigia pia winome gusa twende tukamdunda. Yaani ile gusa achia kwenye ligi kuu. Sasa sio twende kwao, maana kwao tushamalizana nao. Wale gusa achia tu tukamkande nyingi. Tunamkanda pa Mazembe 7, yani yule namkanda 7 hapa.
Anakufa kwa Mkapa.
Yaani hata siku ile yenyewe kule TP Mazembe, sema Yanga tu walikosa umakini. TP Mazembe ni mbovu kama Tanzania hapa namfananisha na Ken Gold yule. Sasa nakupigia hesabu za chap chap ili Watanzania, maana tusiongelee porojo, tuwe na hesabu kabisa ili Watanzania pamoja na ufuatilia mpira miguu kupitia Ngwale TV ili wajue kabisa rais wote Tanzania kapiga hesabu mbashara. Sasa niwaambie mashabiki zangu, rais wa heri wote Tanzania nipo kwenye hesabu makini. Na pointi zangu ngapi?
Moja.
Moja. Si ndio hivyo kaka?
Point moja.
Na pointi moja mimi, na buluza mkia mimi. Sasa na buluza mkia mimi, nakubali, sikatai, na buluza mkia.
Unafanyaje?
Sasa mnamo tarehe 3 mwaka mpya mpya ndo kwanza siku ya 3 namkuja na mdunda ule TP Mazembe na mdufu hapa nampigia pila winome. Gusa chato ndo kamkande. Gusa chato ingia robo finali. Nachukua pointi zangu 3 hapa, ukichanganya na ile moja nakuwa na 4 mimi. Ndio hivyo kaka? Yes. Natoka zangu hapa kidume mimi na pointi zangu 4. Hapo nalingana na MCR japo ujue hapo. Sawa, nafunga safari kidume mimi. No street not surrender.
No street?
No street not surrender. Tunakwenda kwa nani yule? Al Hilal. Sasa tunakwenda kama makamanda. Sisi ni askari tuliojeruhiwa msituni. Hatimaye tumepigwa risasi na Al Hilal. Mwisho wa siku hatujafa, tumeweshwa twalini, tumepona. Tumepona sasa, tunarudi msituni. Kwao. Nakwenda namkanyagia pila winome gusa chetu njoo tumdunda huyo Al Hilal. Al Hilal pale pale nyumbani kwake tunampasua Ibenge. Baba na ngapi hizo mimi? 7 hizo kaka. Nikiwa na 7 zangu mimi. Hey, sababu hizo chap chap hizo. Nikiwa na 7 zangu sasa. Kidume tena kinageuka hicho. Da, mechi ya mwisho MC Alger huyo hapa. Aya. Yaani sasa hapo naiona kabisa robo finali hii hapa. Alafu MC Alger naye alinijeruhi kwao. Sasa huyu atanieleza kwa nini alimkaba muuza visu. Unajua ule msemo wangu unaotumiaga kwamba ole wako mkabe muuza visu. Angalia katika pita pita zako. Sio kashangaa na kukatiza mlangoni kwa muuza visu. Huyu MC Alger huyu kaja kukatiza kiwambazani. Roba. Baba namkanyaga hapa baba 10 robo finali naingia kwa robo finali naingia kwa pointi 10 mimi. Nimekwambia hivi wanaotu nimekaa kwenye kipanza, nimesema mtoto wa Mudi akiongoza ligi kuu, yani inakwenda kugonga 2025 nyingine. Bado yuko juu kule. Nifungwe kwengele niitwe Bobby mimi. Haki ya Mungu nakwambia.
Mwaka ukiisha wekundu wa Msimbazi Simba wako kileleni ufungwe kamba.
Nimekwambia hivi, unaniona mimi rais wote Tanzania, siku ya tarehe 29 ni siku special maalumu ya kwenda kuongoza ligi kuu.
Ya kwenda kileleni.
Nimekwambia tunakwenda kuanza mwaka mpya tukichungulia mbalamwezi. Ili mbalamwezi uweze kuiona vizuri, lazima uwe juu. Tarehe 29 niwaambie mashabiki wote wanaokaa Dar es Salaam tukutane pale KMC Mwenge. Twende tukamalize mzunguko wa kwanza tukikwea kileleni tukiwa tunaomba makoti na kombe kabisa. Mtoto wa Mudi tarehe 28 kule kwa Black Star, wahewe wanakwambia si umandaa kia Mungu. Mimi nakwambia mimi, walai mimi nakwambia. Nimekwambia Ngwale, nyumbani unapajua.
Unamwombea afunge.
Mtoto Mudi, yani mtoto Mudi mimi tena sio goli moja, naomba dufuriwe kuanzia goli 7 6. Wale viumbe hawana mpira, wale viumbe ni cha kubanga cha kubanga tu kaka. Nini umekwambia katika mtu ambaye ana mpira bovu, mtoto Mudi namba 1 kaka.
Lakini ndio timu ambayo imefungwa magoli machache mpaka sasa.
Nimekwambia ni timu ambayo sasa na hapo hapo ambayo imefungwa magoli machache.
Kafungwa magoli 5 tu mpaka sasa. Yenu imefungwa 6.
Ngoja. Ngoja. Hiyo hiyo timu ambayo imefungwa magoli machache mpaka sasa hivi, na hiyo hiyo ndo kinara wa magoli ya penati. Sijui tunaelewana sijui. Yaani wao kinara wa kuto kufungwa magoli mengi. Lakini huyo huyo ndo kinara wa wenye magoli ya penati, na huyo huyo ndo kinara wa kubebwa na marefari. Huyo huyo kinara ambao unaona kabisa yani anapokwenda uwanjani hajiamini. Hata ile mechi ya juzi anacheza na JKT gari lao limeanza kinyume nyume kutoka barabara limeenda kinyume nyume mpaka limeenda kuingia KMC Mwenge. Kwa hiyo wale ni watu wa kushirikina keo kinyemba. Kama nilivyokueleza ndugu yangu, Nyumbani unapajua kila siku tunakutana. Tena tarehe 29 baada ya mechi ile kuisha, tutakaa tarehe 30, 31 mwaka mpya. Mimi na wewe tutakutana kujuliana hali. Tena utanikuta siku hiyo nipo juu kule na pepea kama kumbi kumbi. Nimekwambia mtoto wa Modi tarehe 28 sio mandaa kule Liti kaka. Wamemwandalia spana. Watoto wale wamemwandalia spana mtoto wa Modi. Yaani mtoto wa Modi katika siku ambayo anakwenda kula maumivu, basi ni tarehe 28. Anakwendaje kutoka kwa pila lile bovu? Wanakwenda kumkanyaga kanyaga twende. Tena pila ile ambayo unaona sisi gusa achia twende tukamkande mtu. Sasa watalitembeza wale Black Star wale. Nimekwambia kule itakuwa gusa achia tumkande mtoto wa Modi.
Gusa?
Gusa achia twende tukamkande mtoto wa Mudi. Gusa achia toto la Mudi lazima alife. Gusa achia lazima litoke kwenye msimamo wa ligi. Tarehe 28 mtoto wa Mudi atoki kaka.
Wewe furaha yako Simba afungwe.
Yaani mimi nafurahi tena ikiwezekana. Kwanza cha kwanza furaha yangu, toto la Mudi lidufuliwe siku ya tarehe 28. Tarehe kitu cha pili, naomba toto la Mudi KMC Mwenge litoke lihamie Chamanzi. Kitu kingine tarehe 20 na nani
Na wamesema wao ndio utaondoka. Mashabiki wao wamesema nyinyi wewe ndio utakayeondoka sasa.
hivi mpaka sasa hivi tangia mimi nimehamia KMC Mwenge, nani anaiweweseka mpaka sasa hivi? Baada ya kuisha ile mechi mishabiki yao ile mitoto ya Mudi ile ilikuwa ina hata furaha kaka. Ile mechi dhidi ya JKT Tanzania, Simbilisi kakata moto. Watu wanakuambia nimeingia kwenye mtandao, hakuna mtu anayetabasamu. Watu wote wanalalamika. Wanakuambia Yanga uwanja sio kaufanyaje, kashauchezea. Tena yakaenda mbali zaidi. Yakasema haiwezekani mechi ya mkoani dhidi ya Kagera Sukari kule. Haiwezekani tushinde goli 5-2. Tunakuja nyumbani KMC ambao ndio uwanja nyumbani, tunapata goli la penalti chupili chupili, chupu chupu tudundwe. Haiwezekani. Kama vipi tuhamie kwa shoga yetu kule ndani kule Chamanzi kule Mwenge kwa shoga yake kule. Na mimi nawaombea wale viumbe, yani natamani hata sasa hivi waondoke KMC Mwenge. Kaka, watoto wa Mudi naomba yani hata leo. Tena nikwambia bwana Ngwale, mimi naomba KMC wale, mimi naomba kile ambacho alikifanya juzi kwenda kufanya mazoezi asubuhi ili kumkalaisha mtoto wa Modi. Mechi itakayofuata kama ataenda kucheza pale kama jahama pale, naomba waende kafanya mazoezi ili mtoto aendelee kumkalaisha. Unajua mtu akikukalaisha maana wewe hujasikia juzi anabweka pale anasema KMC inakuwa jenda kufanya mazoezi na kati tayari uwanja mkononi mwa uwanja wao ule KMC na jina FC ule uwanja wake. Kwa hiyo mimi naomba mtoto wa Mudi kule atoke kaka, aende kule kwa shoga yake Azam FC kaka, mimi nitafurahi kweli yani.
Umepata taarifa?